Lile daraja la kwenda na mali, watu wana mali nadhani wako hapo, kutoka Makipenge kwenda na mali. Tumeanza kulitengeneza. Uongo kweli? Uongo kweli? Cheka uchelewe. Uongo kweli? Daraja limeanza kutengenezwa kule, watu wana mali, ilikuwa wameweka magogo tu pale. Tumeanza kupatengeneza ili ipitike muda wote, na dhamira yetu ni kwamba kila sehemu lazima ifikike kwa wakati. Lakini hawa wanaokwenda Kitanda huko wanapita Mgombasi, daraja lile la Mgombasi pale ambalo lile ni la Mto Rwengwe, tumebakiza miezi hii miwili, tunalitangaza, tunalijenga upya. Lakini sasa hivi hapo kwenye upembuzi yakinifu wa mwisho, maana ndio wanaelekea mwisho, na nimeongea na watu wa TANROADS wanasema watalijenga, lakini hawatalijenga pale, watalihamishia upande mwingine, ili kona ile imekaa kali sana. Tumeelewana jamani? Sasa ile pale tunatengeneza, lakini ule mlima Kuvaba tunaweka lami pale, na mnaona mmepeleka magereza pale. Magereza yapo hayapo? Ni hebu vile. Tumeelewana? Yule bwana Bunda pale ana changamoto, wananchi wake kwenda muungano na shida. Nitakupa leo 1,500,000 kamaliza tatizo lako. CCM oye! Niseme nisiseme? Sasa pale Rwegu pale Nangero pale pia kuna kamteremko kamlima kakali. Na kenyewe kale nako kako kwenye mpango wa kule ule wa kuweka lami, na pale pia panawekwa lami. Kwa hiyo barabara ile itakuwa haiwezi kupata shida tena kupitika muda wote. Hayo mambo ndio maana nasema jamani, mmefanya kazi ya ziada, acheni sisi tufanye kazi. Nyie kazi yenu ilikuwa ni kupiga tiki na mmeshamaliza. Sasa mtuachie sisi tuendelee kufanya kazi. Mimi naombeni sana moyo wa moja. Muda kulalamika lalamika, sijui bisi nimenyua shilingi 200, 300, tufanye kazi za watu, una shida tutasaidiana. Ukiona sijapokea simu imeshindikana, ujue bana na mimi sasa mambo ni mengi, ila naweka timu yangu hapa ya nguvu. Yaani kukiwa na changamoto yoyote ya usiku na mchana wanatakiwa waitatue. Wakishindwa na wao bye bye. Ndio hivyo. Sababu wana mtumbo wako wengi tu. Ukimchukua mtu mmoja wasaidie wananchi hapa, wakikueleza jambo na nifikishie kwa haraka, mimi niwe ndani ya nchi au nje ya nchi, basi haraka tu tunalitatua, tunasonga mbele. Si ndivyo jamani? Lakini jambo lingine, watu wa Msisima tumeanza kuotesha vitalu vya kakao. Sasa hizi tumeshafika zaidi ya miche ngapi? Karibu elfu ngapi sijui. Miche karibu 35,000, 35,000, 40,000. Lakini lengo letu tufike 120,000. Ni kazi kidogo, tumetoa mbegu kule Mbeya, tumezileta pale. Mwenyekiti wa wazazi ndo alizifuata Mbeya, Bwana Mgogo. Na yeye tumpigie makofi mengi sababu naye alipambana. Alipambana na matrafiki barabarani huko kwenda na kurudi, jamani vipi na nini, tunaenda wapi? Na tunatoka kuchukua mbegu za kakao. Kakao haisafirishwi hivi. Tunaomba kibali. Simu tumepiga sana uongo. Kakao sio mchezo kuisafirisha kwake. Kama bangi. Unajua bangi watu kusafirisha wanapata mtihani sana. Sababu akitembea tu dakika mbili tatu askari nao sijui wanajuaje. Wanajua gari imebeba bangi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumetengeneza kitalu kule kwa watu wa Sawasawa, watu wa Lusewa na Magazine na Msisima watapanda zile mbegu ili waweze kuvuna kakao. Lakini pia kuna chama cha msingi pale kinaitwa Nguvu Moja. Tumewaletea kilo 100,000 za tumbaku ya flu. Maana yake ni kwamba uzalishaji mmeletewa. Sasa wapambane wafikishe hizo. Msipofikisha itakuwa mtihani tena. Si ndio mwenyekiti? Kwa hiyo na huku kwingine nako tumeongeza zaidi ya kilo 350,000, tumezipata tena zingine kutoka kampuni ya Global Leaf, tumeongeza kwenye zao la tumbaku. Sasa hivi tunatakiwa tuzalishe kilo 400,000, kilo 4,500,000, yaani tani 4,500 ambazo mwanzo hazikufika hizo. Sasa hizi ndio tumefikisha. Na dhamira yetu mwakani tufike tani 10,000 za tumbaku. Na nimewambia watu wa Sonam, tumbaku hii watu wanalima, hatutaki watu mara wamelaza madeni, mara wamfanye nini. Kabla mjaanza kukata wakulima pesa, tukae kwanza mezani. Tushauriane. Kama huyu amelima amepata kiasi fulani, alafu na hela yote imezama, mpe kwanza, tutalipa mwakani.
Hapo vipi? Sasa na nyie mnatakiwa mlime kweli kweli, maanake watu wengi wanazalisha kilo 400 tu kwenye eka moja, na wakati inatakiwa iende mpaka kilo 800. Sasa pambaneni ili tukienda kuwaomba unaona kabisa kwamba kuna jitihada imefanyika. Tumeelewana jamani? Lakini zao la ufuta tumepata tani 3 za mbegu zinakuja. Watafanya uzinduzi wa kugawa hizo mbegu ambazo kilo zaidi ya 3,000. Kilo 3,000, tani 3. Kwa hiyo zinaletwa hapa na ziko tayari na tupo tumepangiwa eneo. Lakini nimewaambia pia na SONAMCU nao waweze kutafuta mbegu za ufuta, kwa sababu na wao walitenga milioni 50 kwa ajili ya kuleta mbegu ya ufuta. Wanasema ufuta tunatafuta mbegu hazipatikani, ile hela tunayo. Sasa mkimpata mtu anauza mbegu za ufuta za nzuri, nyinyi semeni tu ziko wapi, tutalipa hela, zipo pale SONAMCU. Hapo vipi?